Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya kesi ya mchezaji Feisal pamoja na klabu ya Yanga kuweza kumalizika, TFF iliweza kutoa shauri na kusema kwamba mchezaji huyo bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga, hivyo basi anatakiwa kurudi katika klabu ya Yanga kuendelea na majukumu yake kama mkataba unavyomtaka mpaka pale mwaka 2024 mwezi wa 5 tarehe 30 ambako mkataba wake ndio utakuwa unamalizika kucheza katika klabu hiyo. Sasa leo hii Feisal ameweza kurudi ndani ya klabu ya Yanga ambapo ameweza kujiunga na wachezaji wenzake, lakini cha kushangaza ni kuhusiana na mahojiano ambayo ameweza kuyafanya na kuzungumza mambo mazito kuhusiana na klabu hiyo, ambapo amesema kwamba hajafurahishwa na majibu ambayo aliweza kupatiwa na TFF, lakini pia uongozi wake kuendelea kumng'ang'ania ingali yeye mapenzi yake hayapo katika klabu hiyo, na kusema kwamba amerudi, lakini wanasheria wake bado wanaendelea kupambania ili kuweza kulipeleka swala hili CAS kwa ajili ya kuweza kupata matokeo zaidi, kutokana na kwamba anahisi hajatendewa haki ingali yeye alifuata taratibu zote za kuweza kuvunja mkataba, lakini kwa sasa hivi inaonekana kwamba aliweza kwenda kinyume na mkataba ulivyokuwa ukitaka. Sasa swala hili limeweza kuwashangaza pia watu wengi kutokana na kwamba inakuwaje anarudi ndani ya klabu lakini pia bado anaendelea kutoa malalamiko kwamba hahitaji kuwepo hapo. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section kuhusiana na kumshauri mchezaji Feisal baada ya yeye kuweza kurudi klabuni hapo na kusema kwamba lakini japokuwa amerudi lakini anaangalia namna ya kuweza kukata rufaa katika mahakama ya CAS. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo zina kiki na kumeki headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.